Yo, yo, what it do, what it do? It's your boy DJ Vasti all the way from Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media. Na hapa unaangalia Kaskazini Mix TV. Usiache kusubscribe yo.
Mtazamaji wa Kaskazini Mix, na hii hapa ni exclusive interview na tumekutana na DJ Vince kutoka pale Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Mambo vipi bro?
Poa, nakwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawa.
Vibe moja babu kubwa sana nimekuona pale kwenye timetable ulikuwa unaliwasha mzee.
Umeenjoy lakini?
Hatari sana.
Basi kama umeenjoy mimi nashukuru.
Okay, nataka kujua kitu kimoja kwa ma DJ ili kuhakikisha kwamba watu ambao wanaingia club na wanapata vibe kama jinsi ambavyo tumeliona pale, huwa unapanga vitu gani kuhakikisha kwamba watu wanapata vibe kama lile pale?
Cha msingi napangilia tu nyimbo nzuri ambazo watu wanazipenda au watazipenda. Unajua ukiwa DJ lazima ujue hii nikiipiga kama wewe unaipenda basi wataipenda. So kama wewe mwenyewe uipende nadhani wataipenda? Hawataipenda.
Hivi kuna utofauti wowote wa DJ wa radio na club?
Hamna utofauti wowote. Sema inategemea na wewe tu. Lakini unajua radio is kind of sio kama unawapigia tu makelele, rusha mikono juu si nini na nini. Inabidi radio wapigie nyimbo watu za kusikiliza, zenye ujumbe za kueleweka. Ndio maana hata nyimbo zenye matusi hazipigwi radio. Lakini ukienda club matusi watu wanacheza. So kuna nyimbo za radio na kuna nyimbo za club pia.
Tunataka tujue kidogo historia ya DJ Vince kutoka huko ulipokuwa before, kabla hujafika pale Wasafi, ulikuwa unapiga mishe gani before?
Ujue mimi nimekuwa kwenye mziki. Sasa nimekuwa kwenye mziki kwa sababu nimeanza ku DJ toka 2005. Kwa hiyo najikuta the way more ninavyokuwa kiumri na kuwa kikazi pia. Ukubwa na majukumu ndio hivyo. Kazi pia lazima ujiongeze. Ndio maana umekuwa mkubwa.
Umekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz kwa sababu pia ni moja kati ya kituo ambacho unakifanyia kipo chini yao pia. Kwa Diamond Platnumz, wewe kama wewe unajisikiaje kuweza kufanya kazi pamoja na yeye pale?
Tunafanya kazi fresh sababu anaelewa uwezo wangu wa kazi na mimi naelewa uwezo wake wa kazi. Ndio maana inakuwa kuna conversation inakuwa rahisi zaidi. Akiniambia fanya hivi naelewa, na mimi nikimwambia hii inabidi tufanye hivi anaelewa. Kwa sababu anajua mimi nafahamu kitu fulani na yeye anafahamu. Kwa hiyo tukichanganya inakuwa kitu kizuri. Yeah.
Vile vile pia inabidi tufahamu vitu vingi kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao wanatoka kwenye familia ya Wasafi pale, na kuna vitu ambavyo pia vinaendelea sasa hivi kuhusiana na Harmonize kutaka kujitoa kwenye lebo ya Wasafi pale. Ni vitu gani ambavyo mnavimisi kwa yule jamaa baada ya kutangaza yeye kutoka pale?
Harmonize sidhani kama ameshatoka kwa sababu unajua sisi tuna deal na Wasafi Media. Hatuko kabisa kwenye lebo ya WCB. Ni vitu viwili tofauti. Japokuwa vinahusiana lakini vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mambo mengi ya WCB sisi hatuyafahamu. Tunafahamu mambo mengi zaidi ya Wasafi Media. Sababu pale tuna radio, tuna TV. Yeah.
Msanii anapotaka kuja pale Wasafi kuleta ngoma yake, huwa ni vitu gani ambavyo mnazingatia sana kwenye ngoma ya msanii ili iweze kwenda pale Wasafi na kuweza kusikika na wasikilizaji ambao wanasikiza radio?
Msanii yoyote anayeleta ngoma pale inapita kwanza kwenye music department. Wakishaipitisha kule kwa sababu wana vigezo vyao ambavyo wanasikiliza na wanaangalia kama ni video au audio, alafu ndio inatufikia sisi ma DJ. Kwa hiyo kuna kitengo pale, kuna Romy Jons na watu wengine pale, kina YLB. Wakiipitisha ndio lazima itufikie sisi.
Kuna ngoma mpya imetoka leo ya Nandy akiwa na Sauti Sol. What's your comment baada ya ngoma ile?
Ngoma nimeielewa, iko poa, iko chill, inaeleweka. Nilikuwa sikutegemea kama angetoa ngoma na Sauti Sol kwa sababu juzi tu ametoa ngoma na Billnass. Yaani leo mimi mwenyewe nimekuwa surprise. Yaani huwezi amini hata ngoma sijakaa nisikilize vizuri. Lakini nimesikiliza kama teaser hivi nimeona hii ngoma lazima itakuwa hits.
Kwa vile ambavyo ameanza kufanya Nandy kuweza kuchanganya kolabo ya Tanzania na Kenya. Unamuona wapi Nandy kwa sasa huko anakoelekea?
Anaelekea sehemu nzuri. Unajua sometimes msanii ukubwa unapokuja ni kutokana na kazi zako nyingi unafanya, unaenda kufanya kazi wapi, so una stick sehemu moja. Kama juzi Sauti Sol walisema tutengeneze mziki wa East Africa, itakuwa rahisi sana kutambulika global duniani, kwa sababu ukiangalia wenzetu wa Nigeria, West Africa wamewashika watu wa nje kwa sababu mziki wao unaeleweka.
Sisi hatuna identity ya mziki wetu. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi tunaiga. Ukikuta beats zinafanana na wenzetu. Kwa hiyo haita make sense huu mziki unatoka wapi, watajua tu labda kabila jingine kutoka Nigeria, kutoka Ghana. Lakini tukitengeneza ID ya mziki wetu kutoka East Africa, siwezi kusema Tanzania kwa sababu ukiangalia Kenya, Uganda, Tanzania wote tunaongea Kiswahili. So tukitengeneza mziki wa East Africa, iwe Swanglish, iwe Kiswahili, tutafika mbali.
Tuzungumze kuhusiana na wasanii wa hapa Bongo kidogo kuweza kufanya ngoma za hapa hapa Bongo. Wasanii wengi wa Bongo ngoma zao zinapigwa na ngoma zao ni kali, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao hatujasikia ngoma zao kwenda kwenye ni wasanii wachache sana ambao wanafanya ngoma za international, kama tukimzungumzia mtu kama Vanessa Mdee, tukimzungumzia kama mtu kama Diamond Platnumz na Wasafi nzima pale. Wewe unahisi wasanii wengi wa Bongo wanafeli wapi kuweza kutengeneza platform kubwa kwa wasanii ambao wako nje ya Tanzania?
Kitu kimoja mimi huwa nawaambia watu, wanatengeneza mziki wa kusikiliza nyumbani tu. Hawafikirii nchi zingine wataelewa vipi mziki wetu. Kuna nyimbo nyingine imetengenezwa kinyumbani lakini kiujuzi zaidi, melody kali, mtu ametuliza kichwa. Ndio maana ngoma zinatoboa, zinafika mbali. Ukisikiza nyimbo kama Tetema, vionjo vyake, melody, unakuta watu wanacheza hawaelewi maana yake, lakini wanazielewa kwa sababu ina vionjo na melody. Yaani ukisikia ngoma unaanza kutingisha kichwa. Hapa nyumbani watu wamekazania kuwaimbia watu wa nyumbani. Waimbie watu wa nyumbani, changanya na watu wa nje wakusikilize. So, kama sasa hivi kuna nyimbo ya Sauti Sol inapigwa hapo, wamechanganya Kiingereza, Kiswahili kidogo. Hata kama hujui Kiingereza, jitahidi tupate elimu kidogo, watu tuelewe tunachokifanya, tuangalie na soko pia. Ukiangalia soko la nyumbani huwezi ukafanikiwa, mimi nakwambia milele. Utabaki nyumbani hapa hapa, huwezi ukavuka.
Kuna baadhi ya wasanii wanaamini kwamba media ndio zinawafanya wao wasifanye miziki ambayo ni ya international. What's your comment kwa hili?
Mimi sidhani kama ni kweli, kwa sababu unajua kuna nyimbo zingine mtu zinakuwaga zinatoka bila yeye mwenyewe kujijua. Kama kuna msanii anaitwa Badest ile, sijui nikagonge ile nyimbo, I swear to God, ameitoa sio 2017 huko. Sasa hivi ndio ina hit. Uzuri wa nyimbo ndivyo unavyofanya nyimbo inakuwa kubwa. Hautahangaika na promo. Ndio maana nakwambia kitu kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kitu kikiwa kizuri watu watakipenda. Hata hautatumia nguvu wala pesa. Wewe unaona ngoma yenyewe inaenda.
Ni kitu gani ambacho Watanzania wakifahamu kutoka kwa DJ Vince na unatamani pia waweze kukifahamu pia kupitia wewe?
Mimi ni mwana sana. Mimi mshikaji poa sana, sina noma. Napenda utani, nacheka sana, sina makuzi na mtu. Ndio maana huwezi kunikuta mimi labda natembea na watu wengi, si ma bodyguard nini. Mimi na roll peke yangu na washikaji zangu, ikitokea ukinizengua na kuzengua. Siogopi wala nini. Mimi niko hivyo mpole, ila na hasira sana. Ukinichokoza na kwa mtu mbaya. Ila ndio maana mimi niko poa, naongea na kila mtu. Sina ubaya na mtu yoyote.
Tumeona Chidi Benz amepanda kwenye stage pale na amefanya show moja kali sana. Watanzania bado wanahitaji pia uwepo wa Chidi kwenye tasnia ya muziki. Wewe unahisi Chidi Benz ni wapi ambapo anafeli sana na akifanya marekebisho kwenye hiyo issue anaweza kurudi kwenye mainstream ya muziki?
Chidi Benz hajafeli, ni yeye tu hajaamua kuendelea kufanya mziki au kukaza kwenye mziki, kwa sababu wewe kama umeona pale alivyoamsha vile, akikaza akiamua kutulia akafanya kazi, watu wamemiss. Ndio maana hata akipanda hapa watu wanachanganyikiwa kwa sababu wamemiss flavor zake.
Bana, pamoja sana.
Nashukuru.